Online TV.
Sasa leo hii hata hii kahawa mnalima Arusha, lakini hatuna hata signature ya Arusha. Unajua kuna sehemu zingine ukisema tu umefika kwenye mji fulani unatambulishwa na kitu fulani hivi. Sisi mtu akija hapa Arusha anatambulishwa na nini? Ni wale wadogo zangu kweli ndio kitambulisho wetu. Yaani mmekubali kweli wale wadudu ndio watutambulishe? Wasio Arusha. Yaani mmekubali kwamba sasa sisi kwa sababu mkitaka wao hao mimi nitawapokea na nitaenda nao tu. That's why nisema siku hiyo wakati nakabidhiwa hapo ofisi kwamba mimi ninaweza kuwa RC wa staili yoyote. Kwa siku mkiniona nimekaa na wadudu na kula nao chakula, msema sasa RC anaenda kule baada ya kukaa na watu wa maana. Hao ndio mmeamua kuwapa nafasi watutambulishe. Sasa mimi nifanyeje? We have to find a signature. Nilikuwa nawaambia siku ile, huu mlima Meru na ujenzi wa haya magorofa marefu haya tutaufunika. Itafika kipindi tena sio mlima wa kujivunia. Kwa nini magorofa yote asingekuwa ameshushwa kule chini? Mtu akikaa kule anaona mlima Meru, anaona mlima Kilimanjaro. Sasa wote watabanana, magorofa yote yatajaa hapa. Wenzetu pale pale wameweka kama sio floor 7 sio ngapi maximum.
Nimewalipa hao halmashauri ya jiji. Hiyo miezi mzee alikuwa anataka hizo hela milioni 24, yeye ameniandikia nimelipa milioni 3. Yaani mpaka unaogopa kwamba hata hiyo mfumo basi nimelipa, labda hiyo pesa hata haijaingia serikali. Unajua tukose wote. Tukose wote, lakini tulipe wote.
Kwa hiyo wewe umelipa milioni 20 ngapi?
Nimelipa milioni 24 jiji.
Yeye
Ameniandikia ni milioni 3. Hii barua hapa si hii imesaini.
maana yake milioni 21 haijaingia jiji na we
Na wadai sasa nirudishie hela yangu. Si ndio maana yake? You are getting scared kwamba mimi napigika usiku na mchana, nafanya kazi, najaribu kusaidia nchi yangu kwa kulipa kodi, hata hizo kodi hawana information nazo kwamba nimelipa. Can you imagine? Kwamba
tena kama umelipa kwa control number, maana yake you expect is more safe.
hapo sasa. Kwa tuwaombee msamaha tu, tuwasameheane kwa sababu umeshachagua hiyo timu. Tunaomba tu online hii online. Tunakuomba utuombee hata kwa mama. Mwambie hii online hii itatusaidia kweli.
Hii online brother, listen to me. Hii online hata sio ya kumsumbua rais, sio ya kumsumbua makamu wa rais, hii ni ya kwetu hapa hapa tu. Kwa sababu mifumo imeshatengenezwa na serikali ili kuwezesha halmashauri kukusanya nini? Mapato. Na maelekezo ya waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa yako clear kwenye ukusanyaji wa mapato. Na mifumo maana yake, yani wenzetu wamesophisticate maisha. Na ndio sisi tunataka twende huko tupunguze hii human interaction ambayo inatuletea ugomvi, chuki, rushwa.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nalipa sana hiyo service levy pia na comply, kwa sababu mimi ni member wa TATO. Naamini ku comply na kuweka business katika misingi ndio ambapo hata kesho kama sipo ile business inaweza ikaendelea. Watu wa levy wanaweza kaja nyumbani kwako watu 7. Wamekuja kwa mfano kwangu kuleta ile demand note. Kwa mfano kama na watu 7.
Demand note inaletwa na watu 7.
Mpaka siku nyingine nikawauliza, hakuna majukumu mengine mnayotakiwa kufanya? Kwa nini mnakuja wengi sana? Na kama nyie 7, kwa nini hamkugawanyika mkaenda? Ameongea swala la Tausi mheshimiwa pale. Baada ya kuona watu 7 watano wameongezeka, tukawaomba, tunaomba tulipe na mfumo. Kwa hiyo watu wengi hawana taarifa ya mfumo wao. Mimi nimeomba mfumo baada ya kuona ni kero kila wakati watu 5, watu 7 wameshindiliana kwenye gari moja, hakuna oxygen. Nikamwambia mimi naomba mfumo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Sasa kweli kupeleka demand note, yani kweli mna mafuta ya kupeleka barua? Leo nilikuwa naongeza watu watano wa jiji, mkurugenzi hapa. Kwa nini hatuna taa? Kwa nini Arusha watu wanawahi kulala? Kweli, yani mtu anatoka huko Ulaya kuja kusinzia Arusha kweli? Mzee hapa, unakubali kwamba mtu akija Arusha anajua kuna Ngorongoro?
Sio kwa haraka kiasi hicho.
Lazima sio tuamizane tu. Ndio maana sitaki kuingilia chochote kinachoendelea ili nijifunze na mimi kupitia kwenu, na hizo timu zije zinipe picha kamili. Tukiamua, unaamua kutokana na facts zilizoko mezani, sababu haichelewi.